Kama mzazi na 99% mtoto wetu kauawa, kanyongwa, yani kabenwa kifua, kapigwa kitu kizito, kitu gani, watu wangapi amemdhuru, yote tupo katika question mark.
Familia, ndugu, jamaa na marafiki bado hawana majibu halisi juu ya ni nini hasa kilichomkuta mpendwa wao. Ni wiki mbili tu tangu arejee nyumbani toka Falme za Kiarabu alikoishi kwa takriban miaka 4. Familia inasema kuwa alikuwa ni mwenye furaha kama ilivyo kawaida yake alipotoka mara ya mwisho jioni akizunguka kwa marafiki zake. Fahad Salmin Saleh mwenye umri wa miaka 28 alifariki njiani akiwahishwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Ni nini kilichomkuta? Kwa familia, utata ulianzia usiku pale watu wasiojulikana walipobisha hodi kumrudisha akiwa amepoteza fahamu. Mama alishuhudia dakika za mwisho za mtoto wake akiwa hai kabla hajakutwa na umauti katika harakati za kumfikisha hospitali.
Fahad Salmin Saleh nimemzaa miaka 28 iliyopita, na Mwenyezi Mungu kamjalia akapata safari kwenda zake Omani kwa ajili ya ajira, na akakaa miaka yake 4. Baada ya miaka 4 amerudi hapa kwenye tarehe 12. Baada ya kurudi, katika siku hizo tulobahatika kukaa naye pamoja kama mimi mama yake. Kwanza mimi mama yake ndo kama rafiki yake, kama shoga yake, na alikuwa karibu sana katika wanangu na mie kuliko hata mtoto wangu wa kike, naweza kusema hivyo. Kabla hajaja aliwahi kunidokelezea, akanambia, mama, mimi sasa hivi najipanga, nataka nioe. Kaambia inshallah. Tukampendekeza mmoja, mie nikampendekeza, nikamwambia, akanambia nimemuafiki mama yangu, mizali wewe umemuafiki na mimi nimemuafiki. Kwa hivyo alipokuja akanambia kama vipi, nikamwelezea ile hali ilivyo kwamba tushakubaliwa, lakini huyu mtoto bado anasoma na tumsubirie amalize kusoma kama mwaka mmoja, alafu atamaliza kusoma. Akanambia haya inshallah, na mimi nitazidi kujipanga. Basi tena akawa yupo hapa na baba yake ndo kama alivyokueleza anaumwa, ikawa yeye maskini ndo mkongojo wa baba yake, anampeleka hospitali, anakwenda kwa ajili ya matibabu, anarudi naye, tunakuwepo hapa nyumbani, anakaa. Na mara nyingi alikuwa sana yuko na mimi na ndugu zake na dada yake. Kwa hivyo aliporudi akanambia, mama, mie nataka kuoa, sitaki kukawia kuoa, naona umri ushakwenda. Nikamwambia haya, lakini tutazidi kupanga. Na alafu akanambia namhisi baba hali yake si nzuri nilivyomuona. Kwa hivyo mimi nahisi bora nifanye kitu ambacho kitaweza kuniendesha maisha na nijipange zaidi, ili hata ikifika tayari kutia suna niwe nishajipanga vizuri. Siku ya tukio kwanza Yule mwanangu ilikuwa kuna kitu cha kaka yake tunataka kwenda kununua. Kwa hivyo ikawa yeye mmoja wapo katika watu tuliomshirikisha yeye ende akanunue, kwa sababu babake mgonjwa na jirani yetu. Sasa nilipokuwa nakwenda kumtolea zile pesa, akazichukua zile pesa mwanangu, unajua mambo ya vijana, akama kama akajipiga navyo picha hivi kapozi. Nikamwambia unafanya nini? Usifanye hivyo, sasa hivi dunia ishaharibika, hatari. Akanambia mama, napiga tu. Nikamwambia basi usije ukarusha kwenye mitandao, hatari, sasa hivi wewe umeondoka siku nyingi, sasa hivi Unguja imeharibika. Akanambia mama, sirushi. Lakini ndo siku hiyo hiyo baadaye akatoka, inasemekana na kaka yake kwamba walikuwa pale wakitizama TV. Baadaye kuna kama mtu nafikiri akaenda akamsemeza hivi kama kumwambia kitu, lakini sijui kitu gani. Na yeye tena ndo akatoka. Kuna mwenzake mwingine ambaye kasoma naye akasema mimi, tukazungumza, alafu akanambia nakwenda Mwembeladu. Alipokwenda ndo akatoka akaenda zake kwa Mwembeladu, sijui kaenda kufanya nini, lakini kwa maelezo ya watu wanavyosema kwamba yeye alisema anataka kununua gari ili atufanyie surprise sisi wazee wake, lakini hataki kutuambia. Kwa hivyo sisi kwa hatujui, ushaona, lakini watu wasema wamemuona na pesa, kwamba akawaonesha, akasema sisi tunataka kununua gari atufanyie surprise wazee wake tusijue. Mara ndo sisi tukakaa. Baadaye usiku mimi kwa mbali nilikuwa usingizini, nikasikia kama mlango unagongwa. Nikamsikia babake akaenda kufungua, akawa anazungumza hivi, lakini ndo niko kama usingizini. Baadaye babake akawa kama akashtuka, akapiga kelele, jamani njooni mnisaidie. Mimi nikahisi labda vile ugonjwa kama kanyanyuka vile kama kataka labda msaada. Mimi nikatoka mbio na wanawe na kuna ndugu yangu, tukatoka mbio tukakimbilia huku nje. Kukimbilia nikamwambia kuna nini? Akanambia Fahad kaletwa, yumo ndani ya gari kaanguka, hajisikii vizuri. Mimi pale pale nikatoka nikaenda nikachukua buibui nikavaa, na mwanangu akavaa buibui, na ndugu yangu akachukua mtandio mbio, ili tunakimbilia huku tukamwamsha kakake, tunakimbilia ili tumpeleke hospitali. Lakini mimi niliposogea pale kwenye gari nikamuona yule mwanangu vile alivyolala, nikashtuka sana. Nikamshika miguu nikaona baridi, lakini anakoroma. Sasa katika ile kukoroma wale vijana nilipowatizama nikaona si vijana wazuri kwa kweli, hawajaangalia vizuri. Nikamwambia nyie mmemfanya nini huyu mwanangu? Wakaniambia mama, sisi hatujamfanya kitu, huyu tumemuona akatuambia anasikia kizunguzungu na hajisikii vizuri. Tukamwambia akae, akakaa, mara hafla kaanguka. Nikamwambia haya basi, nikamwambia basi haraka zeni tuharakaize twende hospitali. Tukatoka tena tukaingia ndani ya gari, tunakwenda zetu, tumeenda kupita Kikoroma, mimi nasoma na kakake anasoma, mimi nasoma na kakake anasoma, mpaka tukakaribia Maisara, nikawa simsikii kukoroma tena. Tukaenda mpaka hospitali. Kufika hospitali, nilipofungua mlango tu wa gari, mimi nikakimbilia mbio kule mapokezi ili kuandikisha jina lake mbio mbio ili apate huduma. Nikaandikisha sana kuja na buku ndani ya gari, wakawasha mtoa. Walipomtoa amemtia chumbani kule na daktari yupo. Baadaye mimi nikaingia kwa hafla kule chumbani. Nilipoingia kule chumbani, wale daktari walikuwa kama wanamuangalia. Sasa mimi kutupa jicho pale kwa mwanangu, nikahisi hapa sehemu ya kifua pana kama wekundu, kama wekundu, nikashtuka kidogo mimi. Lakini kabla hapo mimi nilipowaona tu wale watu si watu wa kawaida na siwajui na si rafiki zake, nikaona bora nipige picha ile namba ya gari. Nilitaka wao kuwachukua, lakini yule mwanangu nikamuuliza, mnayo simu?
Akanambia simu sijaichukua, na mimi nikawa huku niko katika harakati ya mashughuliko yule mwanangu, nikawa siwahi kuwachukua, nikabidi nikasema nipige picha japo hii gari nipate namba za gari. Sasa nilipokuwa napiga picha, ile dereva akakasirika sana, akahamaki hivi, akanambia vipi, kwanza vipi unanipiga picha? Nikamwambia mimi sikupigi picha wewe, napiga picha gari. Akanambia kwani unaipiga picha? Nikamwambia lazima nipige kutokana na hali ya mwanangu ilivyo, mimi lazima niipige picha gari kwa sababu sijui mwanangu kafikwa na nini. Kwani wewe una wasiwasi wa nini mimi kuipiga picha gari? Basi akawa hana maneno tena. Baadaye tena ndo tukakaa, na alikuja rafiki yake Bahati mwingine mbio, aliposikia kama alijulishwa manake hapa nyumbani, akatufuata. Alipokuja yule rafiki yake naye akaingia chumbani kule, mimi nilitolewa manake kule chumbani tena. Walinitoa, akanambia mama we toka nje. Nikamwambia huyu mwanangu, akanambia ndio, lakini toka nje ili tumshughulikie. Sasa mimi nikawa kama kidogo sitaki kutoka vile roho yangu na mtoto. Sasa alipoona sitaki kutoka ndo akamwambia basi aingie yule mwingine. Akasema basi mwache mwingine aje mtu mwingine mwanamume aingie aliokuja naye, ndo akaingia yule rafiki yake tena. Baada ya kukaa kimya kimya kimya, mara akaja yule daktari akasimama, akarudi tena ndani. Sasa kimya kimya, mimi nikawa na wasiwasi kidogo. Baadaye akaja akaniita. Aliponiita akanambia mama, oh, huyu nani? Nikamwambia huyu mwanangu nilomzaa. Akanambia huyu ana maradhi ya moyo? Nikamwambia hana moyo. Hana pressure? Nikamwambia hana pressure. Hajawahi kuanguka? Nikamwambia huyu hajawahi kuanguka, ndio kwanza leo. Akanambia haya basi. Aka kama ananiambia basi, nikamwambia sikiliza, mie Islam na binadamu, kama kuna kitu chochote usione tabu, niambieni, mimi nitakipokea. Akanambia huyu ameshafariki. Basi mimi nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule rafiki yake akaja pale akanikumbatia, kawa kidogo kama nimepata mshtuko mkubwa mie, nikawa napiga kelele la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Akanyamazisha yule rafiki zake, yule daktari wakaninyamazisha, wakanipa nasaha pale tena. Mimi nikanjia akili niwapigie ndugu zangu simu.
Lakini majibu ya mkuu wa kitengo cha uchunguzi katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Msafiri Marijani, yalielekeza kuwa ilikuwa ni kile alichokiitaja kuwa ni police case, na kuongeza kuwa ni polisi pekee ndio ambao wangetoa ripoti baada ya uchunguzi zaidi, hali ambayo wanafamilia bado inawapa mashaka. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Heri Musa, ambaye pia ni mkuu wa upelelezi mkoa wa Mjini Magharibi, amethibitisha kifo hicho, ingawa amesema bado upelelezi unaendelea licha ya kuwakamata watu wawili wakihusishwa na kifo hicho.
Taarifa hizo tunazo kwamba tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2019 kiasi cha saa 7 usiku marehemu Fahad Salmin Saleh ana umri wa miaka 28, mshirazi wa Kiembe Samaki, amefariki dunia akiwa njiani kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kuugua akiwa nyumbani kwao, mazingira ambayo alipelekea familia kuwa na utata kuhusiana na kifo hicho. Kwa hivyo sisi kama jeshi la polisi tumefungua jalada la uchunguzi na mpaka muda huu tuna watu wawili tunawashikilia kusaidia kupeleleza kujua chanzo cha kuugua kwake ambako kulipelekea kifo chake.
Lakini bado wanandugu wana kauli zisizo na majibu. Ni nini kilichomkuta? Ni nani alifatana naye?
Mpaka hii leo ni maneno tu, kila mtu akija atasema hili, atasema lile. Ukweli kabisa sisi hatujaupata. Mtoto wetu kadhuriwa au kadhulumiwa vipi hatujui mpaka hivi sasa hivi.
Mtu atasema tu, lakini uhakika hana. Umenifahamu eh? Hana uhakika. Na vile vile, yani mimi kama mimi, jambo ambalo linanishangaza mpaka sasa hivi, wale walomuokota wakamleta hapa nyumbani, wamejuaje kama hapa nyumbani kwao? Kila kati inakujia mtoto wetu kafa vipi? Kanyongwa, yani kabenwa kifua, kapigwa kitu kizito, kitu gani? Watu wangapi wamemdhuru? Yote tupo katika question mark. Usingizi hatupati, tunafikiri kauliwa vipi, kadhulumiwa vipi, kwa sababu unasikia Allahu yala kwamba alikuwa anasema wananidhulumu. Ushanifahamu? Sasa anadhulumiwa nini hatujui, kama hizo pesa au anadhulumiwa roho yake, Allahu yaalam.
Ndo jambo sasa hivi limenipata au limenipiga, yani limenipunguzia sehemu fulani ya kiungo cha ndani ya mwili wangu. Kimeathiri sana nafsi yangu, lakini nacho hivi nahimili kutokana na nani hizi za wazee hizi, dua na radhi zao, kwamba tumesimama katika kilma hichi cha Mwenyezi Mungu, usiku mchana tunajitahidi na visomo, tunarudi kwa Allah, hatuna njia nyingine, yeye ndo turudi kwake, na masikitiko yetu tuyatupe kwake, na yeye ndo hakimu mkubwa wa mahakimu. Kwa hivyo hilo ndo na nasaha za watu mbalimbali wanaonipigia simu ndani na nje ya nchi, Ulaya, Uingereza, Marekani, Arabuni, huko Oman alikokuwa anaishi. Watu mbalimbali kwa kweli, wengine wananiuliza mimi ushanijua, ninakuwa hata siwezi kuwakumbuka. Hiyo ndo hali iliyotokea kwa kweli, imetuingizia mtikisiko mkubwa katika maisha yetu mimi na mama yake, hususan katika umri hii tulio sasa hivi. Kwa kweli matukio haya yanabidi yawekwe katika njia ya serikali, kwa kweli iyaweke katika njia ya uwazi sana, raia sisi tuyajue, yani la muhimu tujue ile nini motive ya jambo hili, kwa sababu ikiwa serikali mambo kama haya miaka inaendelea hawatutupa jibu, kwa kweli sisi wengine inatupa dhana kutokana na hali ya nchi yetu tangu hivi iwe chini ya mfumo huu wa pluralism ndani ya nchi, inatupa hata hisia sisi nyingine kabisa, labda kuna motive behind ya hii. Inaweza kuwa kuna political motive, kwa sababu mwanangu alikuwa hivi akionekana onekana hivi kama active hivi upande fulani wa kisiasa, inatupa hivyo. Na hii na haya mambo sio mageni duniani, huko kwenye nchi nyingi tu mambo yanatokea, watu wanachukua vengeance za familia zao kwa sababu ya mtoto wao, yani mshiriki wa upande fulani. Amri haya si mambo mageni katika ulimwengu. Kwa hivyo ikiwa hali hii itakuwa inaendelea, kwa kweli huko ndo itakakotupeleka zaidi kwenye hisia zetu, kwamba haya mambo yatakuwa hayana sura peke yake ya kimaisha yake, kwa sababu kama ni yeye katika mzunguko huu haingii akilini kwa siku 4-5 tu alizokuja, miaka mitatu unusu yeye hayuko hapa, iwe yeye tu kuja hizi siku 3-4 yende ifike itokezee hali ya jambo kama hili, haingii kwa kweli akilini.
Kwako wewe unayefuatilia kisa hiki, unahisi ni ipi njia sahihi ya kupita katika kufuatilia na kuupata ukweli wa kilichojiri? Maoni yako yanaweza kutufikisha kwenye ukweli huu kama tunavyotarajia. Tutumie basi kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.